Movie inatutambulisha kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa Pino Pino. Hii leo alikuwa anampigia rafiki yake wa kuitwa Toscana kumtaka aweze kumpa kampani usiku wa leo aende kudanga. Lakini Toscana ikawa kama vile hayuko na mudi hivi kutoka usiku wa leo, na alimwambia Pino kwamba anahisi kwamba kuna kitu kibaya kitatokea, hivyo hawezi kutoka naye. Pino akaona huu ni upumbavu akakata simu. Kipindi anajaribu kumpigia rafiki yake mwingine, akaingia huyu mwanadada ambaye anaitwa Kamso. Pino alikuwa anamchukulia kama dada yake hivi, na hii leo alikuja kwa ajili ya kumwomba kiasi cha shilingi 5,000 cha Nigeria ili aweze kulipa ada na kusolve matatizo yake mengine. Pino alimwambia Kamso kuwa kuna issue hapa imetokea kwenda kwa mwanaume, hivyo utapata matatu ya kiasi cha hicho ambacho nakihitaji. Lakini Kamso ikawa kama vile hajafagilia hizo pigo, naye akaamua ondoke zake tu. Baadaye kidogo Pino anaamua kumpigia bwana wake ambaye anaitwa Ose na kumwambia kuwa rafiki zake wote wamegoma, hivyo atakuja peke yake tu. Lakini jamaa akabaki anamsisitizia Pino na kumwambia kuwa inabidi amtafute rafiki yake mwingine aje naye, kwani huku nyumbani yupo na rafiki yake, hivyo naye inabidi apate mtu wa kuruka naye usiku wa leo. Ose anamwelezea Abacha juu ya ujio wa mademu wote wawili kuwa utafanikiwa, hivyo aondoe hofu. Lakini Abacha anamwambia Ose kuwa hivi unaonaje wakawatumia hawa mademu katika mtandao wao wa Yahoo Plus. Kwa ambao hamufahamu huu mtandao wa Yahoo Plus, Yahoo Plus ni mtandao wa kihalifu ulio maarufu sana nchini Nigeria, ambapo watu wengi wanatumia huu mtandao kupata oda kwa mabosi zao ili kuwateka watu na kuwatoa kama sadaka ili waende kupata zaidi maokoto. Abacha anamsisitizia Ose kuwa wawatumie tu hawa mademu kwenye hii issue, kwani maisha yamezidi kuwa magumu kwao. Ose ikawa kama haamini hivi, kwani ndani ya miaka 4 wamejihusisha na kazi tofauti tofauti pasina maendeleo yoyote, hivyo haamini kuwa hii issue inaweza kufanya kazi na kuwafanya kuweza kuwa matajiri. Abacha anamwambia Ose kuwa wamwamini tu bosi wao Mansa aliyoko huko Hong Kong, kwani maisha yashakuwa magumu sasa, hivyo inabidi wajikomboe kwenye huu maskini. Haya sasa, Abacha na Ose wanakubaliana kuwa watawatoa hawa mademu wawili kama sadaka katika mtandao wa Yahoo Plus. Huku kwa upande wa Pino akionekana akiendelea kufanya jitihada za kumtafuta rafiki yake mwingine wa kwenda naye, lakini wote wakiwa wanamtolea nje tu, na huku wengine wakiwa wanataja madau makubwa ili wakubali kutoka naye. Baada ya muda kidogo, Kamso anaonekana anarudi tena kwa Pino na kumwambia kuwa amekubali kutoka naye kwani ana shida ya hela, ila alikubali kutoka na Pino kwa masharti manne. Kwanza, inabidi iwe siri baina yao wawili tu. Pili, hataki apige picha aina yoyote. Tatu, baada ya hapa Pino asijaribu kumwomba atoke naye tena. Na mwisho alimwambia kuwa alitaka mlipe kiasi cha shilingi 30,000 cha Nigeria na sio 25,000 kama mwanzo. Pino alikubali masharti yote manne na kumwahidi kuwa atayafata, hivyo aondoe hofu tu. Haya sasa, baada ya kujipamba na kupendeza, Pino akawa anampa Kamso tekniki za kumridhisha mwanaume aendako ili akusanye maokoto zaidi. Then wanafika mpaka katika eneo la destination. Ose anawapokea na kuwakaribisha sebleni, anawaacha na kwenda kumuita rafiki yake Abacha. Kipindi Pino na Kamso wanawasubiri wenyeji wao, Kamso alimuuliza Pino kuwa hawa jamaa zake wanajihusisha na kazi gani. Pino akabaki ameduaa tu, kwani hakuna majibu yoyote kuwahusu wao. Kwa upande wa jikoni, Abacha anatoa wazo la kuwawekea madawa Pino na Kamso kwenye vinywaji vyao ili kazi iwe rahisi kwao. So kipindi anapeleka chakula na vinywaji, Abacha anagundua kuwa Pino mgeni aliyemleta ni mpenzi wake ujue, ambaye ni Kamso. Abacha hakuamini macho yake, unaambiwa, mpaka akadondosha sahani ambayo aliyokuwa ameibeba. Ikabidi Abacha na Ose watoke pale waijadili kuhusu hili. Abacha anamwambia Ose kuwa alimwamini kuwa mwanamke wake ni mtu mzuri, kumbe ni mbaya kuliko alivyoamini yeye. Abacha anaendelea kueleza kuwa Kamso yupo mwaka wa kwanza chuo na yeye anajihusisha na kazi tofauti tofauti ili kumpatia mahitaji yake ya msingi chuo. Oya, hapa ikawa kama vile mwizi kaibiwa yani mshikaji kazidi kumuuma ujue. Muda huo Kamso anaingia jikoni kwa ajili ya kuchukua ufagio ili afagie sehemu ambapo glasi zilipokuwa zimevunjika. Abacha anamchukua kwa hasira Kamso na kwenda naye chumba kingine. Abacha akabaki analalamika kwa Kamso kuwa kwa nini amekuja usiku huu kwenye eneo hili kwa ajili ya lengo la kujiuza. Kamso naye hakupoa unaambiwa, naye akabaki analalamika kwa Abacha kuwa imekuwa tabia yake kununua wanawake na kulala nao, na kumwambia kuwa amefanya yote ili kugundua tabia ambayo aliyokuwa anaifanya, lakini ukweli tunaujua sisi watazamaji, au sio? Kipindi Abacha na Kamso wanaendelea kugombana, Mansa alikuwa anapiga simu kutaka kujua kipi kinaendelea kuhusiana na kazi yake ambayo aliwapa. Hivyo wawili hawa wanamaliza tofauti zao na kukumbatiana kwa pamoja. Baadaye Abacha anaenda kuisikiza simu ya Mansa ambaye yuko anaishi huko Hong Kong. Ni bosi wao kupitia mtandao wa Yahoo Plus. Hivyo Abacha aliambiwa kuwa inabidi atimize kile ambacho aliahidi kukifanya, na anampa wiki tu au amemleta mtu ambaye atakaweza kumtoa sadaka, na asipofanya hivyo basi familia yake itakuwa matatani. Na kuhakikisha hilo alimtajia majina ya familia yake yote, yani kuanzia baba mpaka bibi. Huku nako Pino madawa aliyokunywa katika kile kinywaji yamemkolea, hivyo akataka aruke na Ose kidogo. Mwamba akasema yes. Kamso naye akaanza kujisikia vibaya, hivyo akataka kulala. Alimuuliza Abacha kuwa kila kitu kipo sawa. Abacha akamjibu kuwa kila kitu kipo sawa. Basi Kamso akamwambia Abacha kuwa tutaongea kesho nikiamka, lakini Abacha akamwambia kuwa hautaamka tena.
Hii kauli ikampa utata Kamso kuwa kwa nini sitoamka tena. Hivyo baada ya muda Kamso akawa amesinzia. Abacha akaona yes, jambo lake linaendelea kufanikiwa. Ghafla Kamso aliamka na kumpush Abacha na kukimbilia jikoni, huku alibugia kahawa ili asiweze kupata usingizi tena, na anaamua kuchukua rungu ili aweze kujitetea, na anafanikiwa kumpiga rungu la kichwa Ose. Na baada ya kufika Abacha naye alimkazia pia na kumuuliza kuwa nini wanachotaka kuwafanyia. Abacha alifunguka na kumwambia Kamso kuwa wanajihusisha na shughuli za kihalifu za kuuza watu, na pia bosi wake Mansa amemwambia kuwa asipofanya hivi basi familia yake yote itakuwa matatani, hivyo hana chaguo zaidi ya kufanya hivi. Kamso alimwambia Abacha kuwa asali tu sala zake za mwisho, kwani anaenda kumuua, lakini Kamso hakuweza kufanya hivyo, akabaki analia tu. Baadaye tunaonyesha kuwa Abacha anaamua tu kumsaidia mpenzi wake Kamso, hivyo anarudi kwa Pino na kumchukua ili aondoke zao. Lakini kabla ya kwenda popote, Ose alikuwa tayari kashaamka huku akiwa ameshika bastola nyuma yao. Ose anamlazimisha Abacha afunge kamba kina Kamso, na akionyesha dalili zote za kuwasaidia basi atampiga risasi ya kichwa. Na kwa kuwa hakumwamini tena Abacha, naye pia akamfunga kamba, hivyo wote wakawa chini ya ulinzi. Ose anamwambia Abacha kuwa hana chaguo zaidi ya kufanya hivi, kwani naye amechoka kuwa maskini ujue. Baadaye Ose anamwita Ekolo, huyu ni mtoa sadaka mkuu wa Mansa. Yeye anahusika na kutoa viungo vya watu waliokamata na kuvipeleka kwa bosi wao Mansa, na kushangaa kuona Abacha anatoa msaada badala ya kuhusika na hili deal. Ose anamwambia Ekolo kuwa asimwambie Mansa kuhusiana na hii issue, kwani hataweza kuwasamehe mazima. Ekolo akamwambia Ose kuwa Abacha inabidi naye auawe na atamlipa Ose kiasi cha shilingi milioni 5 kama ataweza kumuua Abacha. Akaeleza kuwa kwenye hii biashara uaminifu unahitajika kwa kiasi kikubwa, na ili aweze kumwamini tena Abacha, Abacha inabidi amuue mpenzi wake Kamso. Ekolo anaanza kazi yake ya kutoa viungo katika mwili wa Pino, na kipindi hiko anatoa anamwambia Ose kuwa hii Yahoo Plus kwa namna unavyojua kuwa wanatumia viungo vya watu kama sadaka sio kweli, bali wanatumia viungo hivi kuviuza katika soko la siri la kuuza viungo vya watu. Hivyo hana haja ya kuogopa, kwani atakuwa tajiri muda si mrefu. Ose akabaki anachekelea tunakwambia. Baada ya kumaliza kutoa viungo vya Pino, Ekolo anamlazimisha Abacha amchome sindano Kamso mpenzi wake. Na kipindi Ekolo anaenda kuhakikisha kuwa kama kweli Kamso amezima, Abacha anachukua bastola na kumshuti Ekolo na kumgeuzia kibao rafiki yake Ose, lakini alipotaka kumpiga risasi ya mguu, risasi zilikuwa tayari zimeisha. Hivyo wakabaki wanagombana tu pale. Na muda huo Kamso anaamka na kuambia kuwa wasigombane, wakae kama marafiki na waisolve hii shida. Hivyo baadaye wanakubaliana kwa pamoja kuwa watamalizana. Ose anampigia Mansa na kumwambia kuwa Ekolo amefariki. Mansa anamuuliza kuwa Abacha na mpenzi wake wako wapi. Ose anamjibu kuwa wote wametoroka. Mansa anamwambia Ose kuwa inabidi wote wauawe, la sivyo itagharimu maisha yake wote. Na baada ya hapo anakata simu. Ose anaamua toke na pistol na kumshuti Abacha na Kamso. Baada ya hapo Ose anampigia simu Mansa na kumwambia kuwa kazi imeisha. Hivyo kutokana na hayo majukumu aliyoyafanya Ose, Mansa anamwahidi vitu vizuri vizuri kwa kuwa amemuua rafiki yake kipenzi. Lakini kwa bahati nzuri Abacha naye hakufa, anafanikiwa kuamka na kumchoma kisu cha mbavu Ose, na hapo ndipo anakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa Yahoo Plus.